Eli Amutali, a 24-year-old energetic and handsome young man.
Okay.
What strikes us is his ability to chew more than you can imagine. He is capable of eating 3 kilograms of ugali, not with the assistance of anyone, but all alone.
I can't accept that.
It was 3 kilograms of maize flour mixed with millet. And so the cooking began as Eli patiently waited in the sitting room for the sumptuous meal.
God have mercy upon us.
10 minutes later, the meal was ready.
Nilianza kula kama nilikuwa bado mtoto mwenye hajaanza, kama nilikuwa bado kuanza nursery.
God have mercy upon us.
Nilianza tu polepole mpaka baba yangu nyumbani hata atanikatazanga.
Will you keep quiet?
Kipawa ya kula alianza tu kama vile alizaliwa akaanza tu kula. Alikuwa anakula tu sawa sawa.
Akikunywa chai hata na mikate maandazi, saa kidogo ukimpea hata ugali anakula tu, astuki. Bado anaendelea tu. Hata akipumzika kidogo ukimpea tena chai anakunywa tu.
Nilikuwa nimelala na mtoto wangu usiku, kitu ikapepa ikapeleka paka mto. Nikiuliza wasasi wangu, nikiuliza mzee wangu achukue kitu, ananitarau tu. Kuna siku ingine moto iliwaka tu kwa nyumba ikachoma mkotoro. Vile Musa aliona akatoroka mbio akaenda ng'ambo kwa wasasi wake. Mi siwezi enda nyumbani mpaka nijue ni nini inatendeka. Nikamwambia sawa, unatoka hapa kama moto inawaka, unarudi Nairobi, umesema nini na wasasi wako? Ananiambia ninamsinya. Mama yake anasema ninamsinya. Tangu hiyo siku mzee wangu hata nipika simu ashiki, wasasi wake hata nipika simu hawashiki.
God have mercy upon us.
Kijana yangu, ikiwa una kitu shauri, nimesikia vile kijana msichana amesema kuna kitu, you got something of the sort somewhere.
Huyu mama amekaa sana Mombasa, na naomba wenye wako Mombasa, najua kuna mtu lazima ataniona kwa hii runinga.
Whoever gave you this idea?
Msikuwe na hii tabia. Unasikia mama amekaa nje miaka 31 na baadaye amepata urithi, imefanya nini? Imeenda. Na sio mama peke yake, kuna wengine Waluhya watu wako huko Nairobi wamekaa kwa vibanda, hawajui kwao kuna shamba inaenda. Sasa shida kama hizi mnakuja kuletea familia, tunahuzunika. Tunaomba Waluhya wenye wako Nairobi uondoke mara moja, ukuje uangalie shamba.
Jameni, tafadhali.
Mimi nakuonya uangalie macho yangu hii, utakuja kumbuka hii kirauni clip hiyo, uweke kabisa kwa simu yako. Kwa sababu angalia shida kama mama amezaa watoto wangapi? Miaka 31 akiwa nje. Angalia amepata shamba yake imefanya nini? Imeenda. Iwe funzo kwa Mluhya yote. Wenye mmekaa Kongowea, wenye mmekaa Kisauni, wenye mmekaa Likoni, ninawajua. Mumeolewa na Watiku huko mmepotea. Na mimi sitaki vitu kama hiyo. Kwa sababu mama ako na watoto 12. Watoto 12 serikali mtapeleka wapi? Angalia squatter wanaongezeka Kenya. Alafu hata nyinyi mmekataa tu watu wasilime kwa forest.
We, hapana jaribu.
Nimeishi hapa kwa muda wa miezi 4, lakini tangu nifika hapa wanga nachokozwa na majirani kila wakati. Sasa ni ile hasira tu ilifanya nikafanya hivyo, lakini sijawahi fanya. Sababu ya kuchokozwa na watu kila wakati ndio ilituma nichukue mafi na makojo nitupe kwa kisima. Ya wale watu wanga wananichokoza, lakini sijawahi fanya hivyo siku nyingine. Jana ndio nilizileta. Juzi jioni, alafu sasa jana asubuhi ndio niliweka. Sikuwa nimeweka kitambo na sijawahi fanya hivyo mara nyingine. Ni ile hasira tu vile nilikuwa nachokozwa na majirani.
Mimi natoka kazini kufika hapa saa 1. Kuna kijana yangu anachotanga hapa maji anapea jirani na punda. Bila nilifika huyu amechota maji ameenda kwa nyumba yake. Kumbe ameweka hii vitu kwa maji. Sasa unapepa mahindi tepe mbili.
Nikasema hapana, nisaidie hapo chini, shika hapo chini. Tukauona, tukauona, mbili ikaanguka ndani, tatu ikatoka. Pepa paka kubwa kubwa.
Mtazamaji,
anaweka makojoo nini? Kilo 2 karatasi kilo 2, lita 2, lita 2. Tumbo bado naniuma, hata siwezi kula ukali namna hii. Nakula tu mtomo mmoja na mimi naenda kazi. Huyu mama sijui ni makojoo yenyewe, labda hata ni sumu ile anafanyanga boka spray. Huyu ni shetani.
Nilipomalizia tu kuongea hivyo, kwa hiyo wakati ndipo radi ilipokuja na ikatuchapa sisi wote, tukaanguka. Hata mimi mchungaji nilianguka. Lakini uwepo wa Mungu ulinishukia nikiwa katika ndimi za Roho Mtakatifu, ndizo ziliponirejesha.
Continue.
Niliporudi nilipata mwili wangu nimechapwa, hauna nguvu yoyote. Wawili ambao ni washiriki walipata majeraha ambapo wako katika chumba cha matibabu cha Malava General Hospital.
Hey, y'all, come look at this.
Last year walipeleka hii darasa kwa kanisa wasomea hapo, ndio hiyo kitu iokope. Hiyo kitu ilikuja ikaweka kinyesi matapiko kwa kanisa, tena wakararua bendera ya kanisa.
Kwa majina naitwa Sara Juma. Mi nakaa huku Gatundu. Saa 12 vijana wameshaamuka na kunywa pombe. Mimi hata nilikuwa nashangaa vile nilitoka Western nitapata bwana huku.
Whoever gave you this idea?
Kukuja kumba ni pombe. Nimekaa huku miaka 5.
Kwa hivyo unaweza sema ndoto yako ya kupata bwana huku ni kama imefifia?
Hakuna. So kama bwana anakuja amepepea nyanya kwa slippers, huyo si bwana.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Mimi kuanzia siku ya leo kama mjumbe wenu sitakubali mtu yote akuja aseme uongo, na akisema uongo nitaangalia vijana watawatandika viboko kabisa. We are not going to allow people to come here and begin to cheat our people. That one I've declared, I've made it very possible. Kwa hivyo nyinyi mahali muko, muanze kujipanga.
Will you keep quiet?
Hey. Akamatwe saa hii apelekwe kwa polisi, ama sisi wananchi tukamate yeye saa hii hapo.
Bura apite kwa hiyo gate. Ambia Madam Chief huyo jamaa akamatwe.
Madam Chief ako wapi? Wasema yeye ni mtu ya